Zangu wakina mama, tumefika hapa katika kijiji cha Kihendo kwa ajili ya kuja kuwasalimia, lakini pia kuja kuwapa sadaka chache ambazo Waislamu wameweza kuzitoa. Inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu, nafikiri Idi kama itakuwa ni kesho au kesho kutwa itaweza kupita vizuri kwa uchache huo huo. Idadi ya watu tulioambiwa ni wengi, na tukasema twende hivyo hivyo, hata kama wataenda kupata kidogo kidogo, lakini tufike. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo tutagawa, na baada ya kugawa basi mtawaombea dua wale waloweza kutoa sadaka zao mpaka kufika hapa kwa ajili ya kuwagawia. Tuko pamoja kina mama? Tumeambiwa hapa wa kina mama wajane ni wengi wengi sana. Kwa hivyo na jambo hili katika dini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatufundisha ya kwamba, anasema Mtume, asai ala al-armala kalmujahid fi sabilillah, mtu yeyote ambaye ataweza kuhangaika na wajane, kuwanunulia nguo, kuwapa chakula, kuwasaidia kwa chochote ambacho anacho, Mtume anasema mtu huyu anafananishwa na mtu ambaye anapigana jihadi. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo unaona namna gani ibada kubwa ya kuwafuata nyinyi huku na kwa ajili ya kuja kuwagawia sadaka hii, japokuwa ni ndogo, lakini thawabu zake ni nyingi sana, kwa sababu ya ujira unayepatikana kama alivyotueleza Mtume, mwenye kuhangaikia wajane anakuwa kama vile ni mtu mwenye kupigana jihadi. Kwa hivyo na sisi sasa tumefika hapa, alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, na mtuombee dua mara nyingine pia Mwenyezi Mungu atulete. Manake dua yenyewe Mwenyezi Mungu atupe afya, atuzidishe kuwa na atuzidishe imani, atupe afya, lakini pia awalainishe zaidi wale watu ambao wamezidi kutuamini, waendelee kutuamini ili tuendelee kuwatembelea kwa ajili ya kuwaletea sadaka zetu inshallah. Tuko pamoja? Tuswali swala tano. Tungo muhiku tuswali. Utaenda wapi? Utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Swali. Kama mnataka mwalimu, nafikiri walimu wapo. Kama mtahitaji hata mwalimu kutoka mjini wakuja kuwafundisha kina mama swala, mihadhara kama hivi, mnafundishwa kuswali, mnafundishwa ibada mbalimbali. Mimi niko tayari kuongea na hawa kina mama wangu hawa, tufanye hiyo mihadhara ya kuwafundisha kina mama ibada, mweze kufanya ibada. Sawa? Pia mfundishwe namna ya kuishi vyema na waume zenu. Sawa eh? Namna ya kuishi vyema na waume zenu. Tunaelewana hapo? Leo wanaume wengine wanakimbia nyumba. Sawa sio sawa? Si kweli? Kwa nini mtu akimbia na wakati ameona wewe ni mke mzuri, amekupenda, amekuoa, leo umeshapata watoto, mnyampa ofi mabulao. Mzee anaenda kuoga mtoni. Hii inafaa kweli ndugu zangu? Haifai. Mtengee vizuri. Yani mapenzi yale ya mume na mke pia yanahitajika, hasa kwenye upande wetu wa kabila letu hili. Kabila letu hili nafikiri wengi hapa ni Wanyaturu, sio? Tuna kashfa sisi. Ni bana bakula kidogo ndo mchinja munyampa nyumba. Bana bakula kuja utenda uli kuno nyumba kuno. Si kweli? Ni bana bakula ndio mchinja munyampa haya. Yo? Hivi si ndio hivyo? Ni bana bakula ndio mchinja munyampa nyumba. Ah, kweli. Ndio hivyo, yani Wanyaturu ndio tuko hivyo. Yani watoto, mama akishaona watoto ashakuwa tu anaweza kumtunza tunza, anaweza kumwangalia angalia, mzee hana maana, mzee kwanza sasa hivi jengi demu huwa kuno wije. Ngase unjo gogo yongo. Ngase unjo dem mambo huko huko. Mzee wa watu wapi ugomba, una mawazo leo mnyampao. Inna lillahi. Kumbe ni mateso ya wapi? Acheni basi. Si kweli au naongea uongo? Si mnawafukuza waume zenu watoto wakishakuwa? Semeni ndio, kama ni kweli semeni kweli.
Si ndio hivyo? Kwa nini mnafanya hivi? Aibu? Ah! Sawa bwana.
Kama watakubali tukubaliane.
Tukubaliane.
Tukubaliane. Kama hakuna cha kubaliana ndio watabaki hivyo, kwa sababu atawatoa.
Watatoa nje.
Atawaambia nendeni huko mkajenge nyumba yenu au
Inna lillahi.
Lakini kama unataka kuondoa, iondoe hapa mbele yako, waambie hii tabia iachwe.
Hadi hii mnaiweka kwa nani? Hamtawafukuza wazee ndani. Hawataki kuitikia kina mama. Tuko tayari inshallah. Tuitikie wote jamani, tuko tayari. Huo ndo Uislamu. Mnaona hapa sasa hivi wazee wanalalamika. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo kikubwa tufanye ibada, tufanye ibada kwa nia moja na kwa elimu, tufundishwe tuweze kufanya ibada. Tuko pamoja eh? Kama hivi watu hao ambao wameleta msaada kwa sababu wanajua thawabu za kutoa na thawabu za kuwatumikia wajane. Tuko pamoja eh? Mnajikosesha thawabu, mnawatoa wanaume bado mapema ndani. Msiwatoe, wakae ndani, wakae ndani, wawepo tu ndani kama wewe ulipo ndani hapa. Tuko pamoja kina mama eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atatubarikia, atujalie kila la kheri, atupe afya njema. Yuko Khalifa Abubakar, yeye atatuombea dua ili basi tuanze zoezi la kugawa, baadaye na nyinyi mtatuombea dua kina mama. Tuko pamoja eh? Sallallahu ala Muhammad. Naam.
Nina kazia kwamba haya aliyosema yeye muyafanyie kazi mama zangu. Semeni inshallah. Haya aliyosema mwenyekiti muyafanyie kazi, mtaona matunda yake. Leo mko hapa, lakini kila mmoja akitoka hapa utakuwa peke yako katika kuyatekeleza. Hapa si mmeambiwa mko wengi, lakini mkija kusambaa hapa, kila mmoja aondoke na elimu hii, aende nyumbani kwake akatekeleze yeye kama yeye. Asiende kusema kwamba tuliambiwa tuko wote, lazima utekeleze wote. Wewe una nyumbani kwako, yule ana nyumbani kwake. Sasa mtekeleze wote vipi? Kwa hiyo kila mmoja akitoka hapa awe ni mwanafunzi ambayo anakwenda kutekeleza maagizo ya mwalimu. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi. Kwa hiyo muende mkatekeleza haya maagizo ya mwalimu aliyosema, maagizo ya shekhe, basi mtaona manufaa yake na mtakuja kumwambia mwalimu, uliotuambia yalikuwa ni ya kweli na tumeona faida yake. Hatutofanya kama tulikuwa tukifanya mwanzo ya kutengana tengana na hawa ambayo mwalimu amesema. Kwa hiyo mimi niishie hapa, tuombe dua, turuhusu zoezi hili liweze kuendelea la ugawaji wa futari. Benia tasiri kula siri tamamu kula khairi. Al-Fatiha. Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jamina bil afiyati wassalama, khina bitaqwa wal istiqama, wa ghina min mujibati nadama, innaka tasmiu du'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Alhamdulillah.
Takbir! Sisi na mtume. Mtume na sisi. Aswaliwe bwana mtume. Sasa la mwisho na waasa kina mama, siku ya kesho ndio tuna mwezi ukiandama tuna swali Idi, si ndio kina mama? Kwa hiyo kwa yoyote aliyopo hapa kama hajatoa nani fitri, ajitahidi atoe ili nini saumu yake sije kufanya kulegalega, si ndio kina mama? Lakini nasisitiza sana taasisi ya Bustani wakiongozwa na shekhe wao Shekhe Rajabu na mwasibu wao Idi na Shekhe Abubakari, msitusahau akina mama wa Kihendo.
Sio lazima paka kutwa nipige simu, jamani mimi nimetoka Kihendo. Jamani mimi kina mama wa Kihendo, jamani mkiwa mmekaa kule mwe mnatukumbuka. Na sadaka zenu nyonyo mnaziangalia ziko mahali husika. Sio kama kule mnavyofanya ni mnataka tu ili mtimize wajibu, mradi muone watu wamejaa hivi mnawapa, hazifiki. Hapa ndio zinafika mahali pake.
Sawa.
Msalieni Bwana Mtume. Kwa sababu nyinyi mnaitwa mashaka, mnaitwa walimu kwa ajili ya watu, si ndio? Tufanyeni haki nye walimu.
Sawa.
Na pamoja nilikuwa nasema akina mama, sio akina mama tu wajane, nao wajane 40 hapa. Na wenye hali ngumu naye wapo, na wengine wapo ilikuwa hawana hata habari. Hapa ningekuwa mmenipa habari mapema wangejaa hapa pote. Sawa mwalimu? Kwa hiyo mkiwa mmekaa kwenye dawati lenu huko la futari, mwe mnawakumbuka watu wa Kihendo.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Mwatumu Omari Sango, ni mwenyeji wa hapa kitongoji cha Kihendo. Sasa mimi sina mengi ila tunatoa shukurani kwa walio wageni waliotufikia. Jamani, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu awapeni njia nzuri, awapanulie riziki lipanuke, na mwakani tuwe pamoja, mtugawie tena. Sina zaidi ya hapo jamani, safari njema, asanteni sana, tumeshukuru sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi ni Ramadhani Omari Hango kutoka cha Kipungi, mtaa wa Kihendo. Naishi hapa, naunganika na wenzangu wajane, niko pamoja nao. Kwa hiyo mmefika hapa, nimeshukuru kwa kutoa sadaka zenu ili muendelee kutuletea. Mwenyezi Mungu awajalieni kheri, awape nguvu nyingi, msidi kutukumbuka sisi. Mwenyezi Mungu akijalia mwakani muongeze na sukari. Hapa sasa tunakwenda kula kafu. Tunakwenda kula kafu. Maana inatakiwa chai ndio ingize sawa sawa, naye tukumbuke. Malaika wajazie vizuri na wape nguvu nyingi sana.
Shukuru futari ambayo tumeipata kwa maana ya fitri kutoka kwa ndugu yetu, dada yetu Bi Khadija, na hawa ndio watu ambao tumeweza kuwapatia futari yao kwa maana ya fitri yao inshallah. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, awajalie wale waliotoa salama, awazidishie umri mrefu, awaondolee matatizo, awape kila lilokuwa ya kheri inshallah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.